Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ويقول صلى الله عليه وسلم: ما تركت أمرا يقربكم إلى الله إلا أمرتكم به ولا أمرا يبعدكم عن الله إلا نهيتكم عنه. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, nawakaribisheni tena kwa mara nyingine hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, mada yetu iliyo hewani ni umuhimu wa wakati na afya njema. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza, anatuambia masuila Allahu shay'an ahabba ilayhi min al-afiya. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajapoombwa Allah tabaraka wa taala kitu ambacho hakuombwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kitu bora kuliko afya njema. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, afya njema ni kitu ambacho ni bora sana, inatakiwa wewe ukitunze na ukithamini, kwa sababu afya njema rasu mali lmu'min, huu ni msingi kabisa mkubwa kwa muumini. Ndugu yangu katika imani, unapoutumia vizuri, basi elewa marejeo yako yatakuwa ni mazuri. Unapoitumia vibaya afya yako njema, jua marejeo yako yatakuwa vibaya. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani alivyopewa maelekezo ni Allah kwa mtu mmoja katika Bani Israili ambaye yeye alipewa hoja za Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala kupitia Taurat moja kwa moja, ndugu yangu katika imani. Na vile vile ndugu yangu katika imani, akafahamu hoja za Allah vizuri ya kufahamu bila matatizo yoyote. Lakini baada ya kufahamu hoja za Allah, yeye aliachana nazo. Kwa hiyo ni wakati aliutumia, lakini akautumia vibaya, na afya njema nayo akaitumia vibaya. Kuitumia vibaya ni kwamba ni zile aya za Allah alizopewa, hoja za Allah alizopewa, kwa kutumia wakati wake na afya yake njema, alafu akaachana nazo. Ikawa yeye wakati wake ameupoteza vibaya na afya njema ameitumia vibaya. Kwa hiyo mfano huo ulipigwa au alipigiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe ni mfano wenye kutosha kwenye akili zetu, kwenye mambo yetu, kwenye maisha yetu, kwenye utaratibu wetu, ili tuweze kuutumia wakati wetu vile unavyotakiwa, afya zetu njema vile zinavyotakiwa. Ndugu zangu katika imani, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min alghawin. Ebu waeleze habari za mtu ambaye tulimpa hoja zetu akazifahamu vizuri, zikawa zimemuelekeza vizuri, akazifahamu ukweli wa kuzifahamu, Lakini baada yake akaachana nazo kabisa, akatoka akaachana nazo, akafuata mapenzi ya nafsi yake. Faatba'ahu shaitan, akamfuata shaitani, fakana min alghawin, akawa ni mwenye kupotea. Sasa hapa tuangalie ndugu zangu katika imani, huyu alikuwa mtu huyu ni kwamba afya yake njema kaitumia vibaya, wakati wake aliutumia vibaya. Atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaitan fakana min alghawin, akawa ni mwenye kupotea. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema, walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungetaka sisi kwa hoja hizo tulizompa sisi na akazifahamu vizuri, basi tungempandisha daraja tukampa nafasi nzuri. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini kwa juhudi zake, afya yake njema na wakati aliotumia, ilikuwa yeye ametegemea sana kwenye ulimwengu tu. Walakinahu akhlada al-ard fattabaa hawahun, akafuata mapenzi ya nafsi yake. Fattabaa hawahu, akafuata mapenzi ya nafsi yake. Fakana min alghawin, akawa ni katika wenye kupotea. Angalia wakati mwingi ameutumia, lakini ameutumia vibaya. Afya njema ameitumia, lakini ameitumia vibaya. Wakati ameutumia, lakini ameutumia vibaya. Afya njema ameitumia, lakini ameitumia vibaya. Allah anasema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake, mfano wa mtu huyu ni kama vile mfano wa mbwa. In ta'mil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake huyu ni kama vile mfano wa mbwa. In ta'mil alayhi yalhath, mbwa ukimfunkuza anatoa ulimi. Au tatrukuhu yalhath, na ukimuacha pia basi anatoa ulimi na kutoa kelele. Famathaluhu kamathal in ta'mil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, mfano huo ni mfano wa watu ambao wamekadhibisha aya za Allah, wakakataa maelekezo kama anavyotuelekeza Allah tabaraka wa taala kwamba afya yako njema unatakiwa uitumie vile anavyotaka Allah. Wakati wako unatakiwa uutumie kwa yale ambayo itakuwa marejeo yako, marejeo yake ni mazuri kwenye nafsi yako, ambayo itakuwa ni taa na itakuwa ni kheri na itakuwa ni furaha hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah akamwambia Bwana Mtume, faqsusil qasasan, ebu waeleze umma wako hii habari ya mtu katika Bani Israil, la'allahum yatafakkarun, ili wao waweze kuzingatia, waweze kuwa na akili vizuri, ili waweze kurejea, watumie wakati wao vizuri, watumie afya zao njema vizuri, ikawe ni tija nzuri kesho mbele ya Allah na ni mafanikio mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu ambao mnaangalia TV Afrika, na wanasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu juu ya swala zima la kuutumia vizuri wakati, kwani wakati ndiyo umri wa mwanadamu, kwani wakati ndiyo dira ya mwanadamu, kwani afya njema ndiyo maisha mazuri ya mwanadamu, kwani afya njema ndiyo sababu yako wewe kuipata nyumba ambayo ni ya milele yenye neema, au ni sababu ya kuipata nyumba yenye na adhabu ambayo itakuwa wewe na mimi hatuiwezi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, hasara kubwa kabisa kabisa ambayo hasara hii inapelekea kwenye nafsi zetu kutunyongesha na kuwa na majuto mwanadamu. Na hasara hii kama tulivyosema haishilii hapa tu, bali ni hasara ambayo inaweza kuwa na tadarrujin, inaweza kuwa ni yenye kuendelea kuwa kizazi mpaka kizazi utakachokiacha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, tuutumie wakati wetu Vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, vile anavyotaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ameitoa kauli mbiu akatuambia, in qamati sa'at wa biyadi ahadikum fasila fa in istata'an alla taquma as-sa'an an yaghrisaha falyaf'al. Anasema ikiwa dalili za kiyama tayari zishadhihiri zote, lakini mmoja wenu katika mkono wake ana zana ya kulimia, na ikiwezekana kabla hakijafika kamili kabisa kuangamiza watu, anaweza akalima pia alime. Ndugu zangu katika imani, hii ni kuonyesha umuhimu wa wakati, na umuhimu wakati ukiwa wewe ni mwenye kuutumia vizuri wakati wako, basi marejeo yake yatakuwa ni mazuri. Na ikiwa wakati umeutumia vibaya, basi marejeo yake yatakuwa ni mabaya. Vile utakavyofanya basi ndivyo utakavyopata matokeo. Aljazau min jinsi al-amal, matokeo na marejeo ni vile utakavyofanya wewe, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo ndugu yangu mwangaliaji wa TV Afrika au Africa TV, mimi ninakunasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu, tujenge familia zetu, tujenge afya zetu njema kwa kutumia wakati vizuri, kwa kutumia afya zetu njema vizuri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametueleza, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama dhalika huwa alkhusranul mubin. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama. Sema ye Muhammad kuambia, hakika hasara kubwa kabisa ni kwa wale ambao wamezipa hasara nafsi zao pamoja na familia zao. Wewe na mimi kama hatujengi familia zetu kwa kujua umuhimu wa wakati au umuhimu wa afya njema, nani ataijenga familia yako wewe na familia yangu mimi? Kujua afya njema umuhimu wake na kujua umuhimu wa wakati, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kama baba au mama unaangalia Africa TV, hili ukaliweka moyoni mwako, ukatumia wakati mzuri kuitumilia nafsi yako pamoja na kuutumia wakati huo kuijenga familia yako, kwa sababu mwanamke yeye ana nafasi yake katika Uislamu, haswa ndani ya nyumba ya mume wake, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kwamba mwanamke yeye ni mchungaji ndani ya nyumba ya mume wake na ataulizwa uchunga wake siku ya Kiyama, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo mama, nakunasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu kuweza kusimamia majukumu ya wakati kwa watoto, majukumu ya afya njema walizopewa ni Allah tabaraka wa taala, wakazitumia vizuri, ndugu yangu katika imani, kwani Allah atakwenda kuuliza. Dada yangu unaangalia Africa TV, mpaka hapa tunapata mapumziko kidogo, alafu tutaendelea na kipindi chetu kilichokuwa hewani. Alhamdulillahi alqail fadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u almu'minin fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab alakbar. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea na kipindi chetu kilicho hewani ambacho kinazungumzia afya njema na umuhimu wa wakati. Afya njema na umuhimu wa wakati. Dada yangu, bado natoa nasaha pamoja na kuinasihi nafsi yangu juu ya kusimamia wajibu wako ndani ya nyumba ya mme wako, kwa sababu wewe pia Allah tabaraka wa taala atakwenda kuuliza kutokana na afya yako njema, kutokana na wakati wako, kutokana na wakati wa watoto wako na afya njema za watoto wako.
Je, uliutumiaje? Je, uliwaelekeza kuutumia vipi? Je, uliitumiaje afya yako njema? Je, watoto baada ya kufikia wakati, je, ulijenga familia yako kama inavyotakiwa? Kwa hiyo ni wajibu wako wewe dada yangu pia vile vile kuijenga familia yako, kwa sababu nyote nyinyi ni wachunga, wewe na sehemu yako, na vile vile ndugu yangu katika imani, baba naye ana sehemu yake. Kwa sehemu hizi mbili hizi mnatakiwa nyote muijenge nyumba yenu iwe ni nyumba ambayo ni nyumba bora, nyumba ambayo yenye kheri, nyumba yenye mafanikio, nyumba yenye marejeo ambayo marejeo hayo itakuwa ni yenye kufurahisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambayo nyumba hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa ni nyumba ambayo nyumba yenye kheri na nyumba yenye baraka, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tusiangalie ulimwengu tu, kwani ulimwengu ni hasara. Ulimwengu kuweka moyoni ni hatari. Ulimwengu kuweka kwenye mioyo yetu, haya ni makosa ndugu yangu, kwa sababu tukiangalia masahaba ridwanullahi alaihim kanu yadauna dunya ala aidihim la fi nufusihim, ilikuwa masahaba ridwanullahi alaihim ulimwengu wanaushika na mkono, mikono, ndugu yangu katika imani, hawauweki kwenye moyo kama tunavyoweka sisi ulimwengu, ndugu yangu katika imani. Ndio ukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mali walidunya ma ana illa karakibi, niko wapi mimi na ulimwengu? Sikuwa mimi na ulimwengu ila kama vile msafiri. Istadhalla tahta shajaratin thumma raa wa tarakaha, aliyejificha kivuli wakati wa jua kali chini ya mti, wakati jua lilipopungua akaondoka kivuli akikiacha pale pale. Dada yangu katika imani, nakunasihi pamoja na kumnasihi shemeji yangu, baba yangu, babu yangu, kaka yangu, dada yangu, kwa ajili ya kuutumia wakati vile anavyotaka Allah, kutumia afya yako njema vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, na kuitumia vizuri. Njia ziko nyingi za kuitumia afya njema, njia ziko nyingi za kuutumia wakati wako vizuri, kuisoma Qur'ani, kufanya dhikri, ndugu yangu katika imani, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa utaji wa Allah nyoyo ndio zinapata utulivu, na kupata utulivu huo basi ni moja ya kuweza kuitumia afya yako njema, na kutoa utulivu huo ni sababu nzuri kabisa ya wakati umeutumia vizuri, dada yangu katika imani. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, sote sisi kwa tunayoyafanya tunatarajia tukapate pepo ya Allah, lakini tusifanye yale ambayo itakuwa hayo ni sababu ya majuto, hiyo ni sababu ya hasara, hiyo ikawa ni sababu ya sisi kupata mahala ambapo hatupawezi, ndugu yangu katika imani. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta binnari yawma alqiyama, moto utaletwa siku ya Kiyama, laha 70,000 zimam, una hatamu 70,000, likulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha, kila hatamu moja ina malaika 70,000 wanakokota, na bado inawaburu, bado jahannam inawaburuza, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tusione jambo hili la kuupoteza wakati wetu na afya zetu, tukaona sisi kinyume cha maridhaa ya Allah, tukaona kwamba ni jambo la furaha. Hapana ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo unatakiwa ukae kwa kina ufikirie. Ukifikiria kwa kina kabisa utaona mwanadamu si lolote si chochote, lakini Allah amesema innama yatadhakkar ulul albab, wale wenye akili za upeo wa kutosha kabisa ndiyo mtu anaweza akakaa chini akaona kwamba mimi wakati ninavyoutumia au afya yangu ninavyoitumia ninaitumia kinyume, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo mimi ninakunasihi na ninakukumbusha, kwa sababu dini yetu ni dini ambayo inaambatana na nasaha, kama alivyozungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Qulna ya Rasulullah liman, ni kwa nani? Lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal muslimin. Hii ndio ilivyokuwa, lillahi likitabihi, lillahi wa kitabihi wa rasulihi. Dini hii ni ya Allah tabaraka wa taala, kitabu chake, mtume wake Allah, wa amatil muslimin. Nasaa ni kwa watu wote, ndugu yangu katika imani. Dini hii ni ya Allah. Kulna liman ya Rasulullah, Kulna lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa al-a'immati almuslimin au amati almuslimin, na Waislamu wote. Kwa hiyo nasaha hii ninayoitoa ndugu zangu katika imani ya kurejea marejeo ambayo tayari yameshapita. Kama tayari ushatumia wakati wako vibaya, basi unatakiwa wewe baada ya kukujia ujumbe huu, dada yangu, tengeneza wakati wako, tengeneza afya yako njema, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hapo palipobakia utumie afya yako njema kwa ajili ya Allah, utumie wakati wako kwa ajili ya Allah, dada yangu na kaka yangu na babu yangu na mjomba wangu. Kwa sababu ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ataibu min dhambi kaman la dhanba la, mwenye kutubia kwa makosa yake ni sawa sawa ni mtu ambaye bado hana dhambi. Ndugu yangu katika imani, ili sisi tukutane na Allah aliyekuwa yeye ameturidhia, lakini tukikubali kuendelea na hayo ambayo sisi tunayajua kwenye nyoyo zetu, kuutumia wakati vibaya na afya njema, matarajio yake yatakwenda kuwa ni mabaya, kama alivyowaambia wale ambao ni watu wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, wabada lahum sayiatu ma amilu wa aka bihim ma kanu bihi yastahziun, na yakadhihiri yale maovu walioyafanya, kuutumia wakati wao vibaya na afya njema kwenye maovu, kwenye yale ambayo Allah yanamchukiza, Allah aliyokataza. Hii ndiyo ndugu zangu katika imani ambayo yanatakiwa sisi tuwe mbali nayo, yale ambayo Allah yanamchukiza tusitumie afya njema kwenye upande huo, na yale ambayo Allah tabaraka wa taala yeye hayaridhii tusitumie wakati kuyaendea, ndugu zangu katika imani. Lakini Allah aliposema wabada lahum sayiatu ma amilu wa aka bihim ma kanu bihi yastahziun, ikathibiti adhabu ya Allah kwa wale ambao ilikuwa wanafanya mchezo. Ndugu yangu, wanafanya mchezo, aya za Allah zikija au zikisomwa au pia vile vile wakipewa maelekezo, watu wanaona ni upuzi. Ndugu yangu katika imani, usije ukaingia hasara, kwani Allah tabaraka wa taala anasema walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah anatupa habari kwenye kitabu chake ambayo ndiyo dira yako wewe na dira yangu mimi na dira ya mwingine. Dira yako wewe dada yangu, mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, mdogo wangu, ni dira hii ambayo Allah tabaraka wa taala yeye ametupa moja kwa moja, ndugu yangu katika imani, dira ambayo ni nzuri. Anatuambia walladhina kadhabu biayatina, na wale ambayo aya zetu wamezikanusha wakakataa maelekezo kama hivi tunavyoyazungumza, kuutumia wakati wako vizuri, kuitumia afya yako njema vizuri, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah anasema tutawavuta kidogodogo bila kujijua, nayo ni umri kukatika siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, mwezi umefika, mwaka umeingia, mpaka umefikia wewe una miaka 70, una miaka 60, lakini huna historia yoyote ambayo inaonyesha wewe umemridhisha Allah kiumri wako, umemridhisha Allah kiafya yako njema, wala umemridhisha Allah kwa kuutumia wakati vizuri, ndugu yangu katika imani. Sasa Allah anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, hawa tutawavuta kidogodogo bila kujijua. Ni kwamba wewe unaishi na raha na kila kitu, magari unayo, majumba unayo, fedha unazo, lakini wewe tukiangalia afya yako njema inakwenda wapi? Unakwenda kulewa, au unakwenda kufanya mambo ya shari, au umejenga magesti, au umejenga yale ambayo yote ni yenye kumghadhibisha Allah, lakini wewe hujui. Siku zinakwenda, lakini wewe mwenyewe unafurahi. Lakini Allah anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawavuta tu kidogodogo bila kujijua. Wa umli lahum, na sisi tunawapa muda. Inna kaidi matin, wajue vitimbi vyangu ni vikubwa, adhabu yangu ni kali. Ndugu yangu katika imani. Sasa ndugu yangu, wewe endelea tu kutumia wakati wako vibaya, kuitumia afya yako njema vibaya, na wala usirejee kwa Allah tabaraka wa taala, alafu ukaone Mwenyezi Mungu atakufanyaje. Hii ndugu zangu katika imani ni kuangalia Allah tabaraka wa taala alivyosema, maneno ambayo ni yenye kutoa machozi, maneno ambayo Ni yenye kusikitisha ndugu zangu katika imani, kwa sababu ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia wa man yahdihillahu fahuwa almuhtadi, ambaye amemuongoza Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuokoka. Mwenye aliyemuongoza Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuokoka. Wa man yudlil, na ambaye amepotea ni yule mwenye kutumia afya yake njema kwenye kumkasirisha Allah, akatumia wakati kwenye kumkasirisha Allah. Wa man yahdillah fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Na mwenye kupotea sasa afya yake njema akaipeleka kubaya, wakati wake akaumaliza na mabaya, faulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hasara hiyo si nyingine ndugu yangu katika imani, si hasara hiyo si nyingine, ni ile ambayo atauingia moto ya Allah tabaraka wa taala pale atasema ya laitani kaddamtu lihayati, laiti mimi ningetangulizia amali njema uhai wangu. Lakini Allah anasema fa anna lahu dhikra, wakati huo kukumbuka kutafaa wapi? Wakati huo kugonyeka kutafaa wapi? Wakati huo kurejea kwa Allah kutakuwa wapi? Ndugu yangu katika imani, mtazamaji wa Africa TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu, na insha Allah ninakukaribisha Africa TV ambayo inakuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo insha Allah tutakutana kwenye kipindi kinachokuja kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.